Karibu ndani ya wiki hii hapa Umoja wa Mataifa. Mimi ni Amina Hassan. Muhtasari wa yaliyojiri ikiwemo mzozo wa wahamiaji huko Ulaya. Kwako Priscilla Lecomte.
Maisha ya watoto milioni 48 wenye umri wa chini ya miaka 5 yameokolewa tangu mwaka 2000 wakati serikali zilipoahidi kutimiza malengo ya maendeleo ya milenia wa MDGs. Hii ni kwa mujibu wa ripoti mpya iliyotolewa wiki hii na shirika la kuhudumia watoto UNICEF. Inaonyesha kwamba kasi ya kupungua kwa vifo vya watoto duniani kote imeongezeka maradufu kwa kipindi cha kizazi kimoja. Lakini hii haitoshi ili kutimiza lengo la kupunguza kwa theluthi mbili vifo vya watoto duniani kote ifikapo mwisho wa mwaka 2015. UNICEF inaeleza kwamba bado watoto 16,000 wanafariki dunia kila siku na hatma ya mtoto ni tofauti sana kutokana na sehemu anapozaliwa. Sababu za kwanza za vifo vya watoto wenye umri wa chini ya miaka 5 zinaweza kuzuiliwa, zikiwa ni utapiamlo, numonia, kuzaliwa njiti au kupata matatizo wakati wa uchungu na mama anapojifungua. Umoja wa Mataifa unasema maisha mengine milioni 38 yanaweza kuokolewa ifikapo mwaka 2030 iwapo hatua zitaongezwa sambamba na malengo ya maendeleo endelevu yatakayopitishwa mwezi huu. Wakati ambapo maelfu ya wakimbizi na wahamiaji wakiendelea kuwasili Ulaya, viongozi wa Umoja Mataifa wamekariri wito wao kwa serikali zikabiliane na wimbi hilo kwa uwajibikaji na utu. Peter Sutherland, mwakilishi wa katibu mkuu kuhusu suala la uhamiaji, amezingatia umuhimu wa kupata jibu la pamoja kwa mzozo huo, akisisitiza kwamba cha msingi wakimbizi wanapaswa kuhudumiwa kama binadamu.
We need to put in place a system where they are dealt with with humanity.
Tunahitaji kuunda mfumo ambao kwao watahudumiwa kwa utu. Wengi wao wanaishi kwenye mazingira magumu yanayofanana na mateso, na wakati ambapo wengi wana vipaji vinavyohitajika kwenye bara hili ambalo lina kiwango kidogo cha watoto wanaozaliwa. Ujerumani ina kiwango cha chini zaidi cha uzazi duniani. Italia, Ujerumani, Ulaya yote watu wanahitajika sana na watahitajika zaidi.
All over Europe, there's actually a huge demand for, and will be in time to come, for people.
Shirika la kuhudumia wakimbizi duniani UNHCR limeonya kwamba si wajibu wa nchi moja tu, bali pia nchi zote za Ulaya wa kusaidia wanaokimbia vita.
We need more and more countries to say that they will participate in a relocation.
Tunahitaji nchi zaidi zikubali kushiriki kwenye utaratibu wa kukaribisha wakimbizi. Tunadhani kwamba mzozo wa Ulaya utaweza kukabiliwa iwapo vituo vya mapokezi na usajili vitafunguliwa kwenye nchi kama Ugiriki, Italia na Hungary na kuendeshwa na Muungano wa Ulaya kwa usaidizi wa IOM na UNHCR. Pia vitaweza kufanya kazi iwapo kutakuwa na utaratibu thabiti wa kukaribisha wakimbizi ambapo nchi za Ulaya zitasema ndio, tunachukua idadi fulani.
Take X number.
Wakati huo huo, katibu mkuu wa Umoja Mataifa Ban Ki-moon ameendelea kujadiliana na viongozi wa Ulaya kuhusu wimbo hilo kubwa zaidi barani humo, akiwaomba kupata suluhu kwa pamoja ili kutimiza mahitaji ya wanaoendelea kuwasili. Tunahitimishia barani Ulaya, mtazamaji, hususan Ukraine. Pale mzozo hauzungumzwi sana, lakini unaendelea kutishia maisha ya watu wengi. Umoja Mataifa umeripoti ongezeko la wahanga raia kwenye mzozo unaoendelea Ukraine, hasa katika miezi mitatu iliyopita, ikisema ongezeko hilo la tia machungu. Kwa mujibu wa ripoti ya karibu zaidi ya ujumbe wa kufuatilia haki za binadamu Ukraine, idadi imeongezeka maradufu kati ya Mei 16 na Agosti 15 mwaka huu ikilinganishwa na miezi mitatu iliyotangulia. Karibu watu 8,000 wameuawa mashariki mwa Ukraine tangu mzozo uanze katikati ya mwezi Aprili mwaka jana. Jenny Magazeni kutoka ofisi ya haki za binadamu anaangazia hali ya shida inayokumba watu wengi.
What happens on the ground is that you may
Kinachofanyika huko ni kwamba unaweza kuwa kwenye nyumba yako na mtu akaingia akachukua mtoto wako wa kiume, binti yako, mke au hata wewe mwenyewe na kuishia korokoroni kwa miezi kadhaa, kama sio kuteswa au kuuawa. Kwa hiyo hii ni hali ya kustaajabisha.
This is a very dramatic situation.
Umoja Mataifa unasisitiza kuwa hatua zaidi zahitajika ili kulinda raia na kumaliza chuki, kwa mujibu wa sitisho la mapigano lililosainiwa mapema mwaka huu.
Shukran mtazamaji, hadi wiki ijayo. Mimi ni Amina Hassan, kwa heri.